Habari nzuri, habari njema kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na hii ni mara baada ya kuwepo na wasiwasi mkubwa kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi ambaye ilielezwa hivi karibuni kuwa angeondoka katika klabu hiyo. Lakini taarifa rasmi kutoka katika uongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba hivi sasa wamefanikiwa kumbakisha kocha huyu ambaye sasa ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga mpaka mwaka 2024. Awali taarifa zilitoka kwamba kulikuwa kuna ofa ambazo zimekuja kutoka katika klabu ambazo tayari zilikuwa zimetangaza dau kubwa, ikiwa ni pamoja na Al Hilal Omdurman kutoka katika taifa la Sudan, lakini pia klabu ya Wydad AC kutoka katika taifa la Morocco, ambao wote walikuwa wanataka saini yake ili kuweza kuwatumikia katika msimu wa mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023. Sasa siku ya jana kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa klabu hiyo uliandika kama alert hivi ama kiashirio kwamba kuna jambo ambalo pia lingefanyika usiku kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika mtindo wao wa kutambulisha wachezaji majira ya usiku. Kwa hivyo wakawa wameandika kwamba bado hatujamaliza, mlifikiri tumemaliza? Wakasema kuwa majira ya saa 6 na dakika 1 wangetangaza jambo jingine. Jambo lenyewe ambalo limetangazwa sasa ni kuhusiana na saini mpya ya kocha huyu Nasreddine Nabi ambaye amekuwa ni kiungo muhimu sana katika kutengeneza Yanga mpya ambayo wengi wamekuwa wakiitarajia kuiona hasa kimataifa, lakini pia hapa ndani katika mashindano mbalimbali.